Napenda kuwasalimu watazamaji wa Global TV. Mimi naitwa Mondea Kabeho, ni doctor na ni bishop wa Presbyterian Central Mission of Africa. Ninayo furaha kubwa kuzungumza nanyi habari ya janga ambalo limetokea katika dunia hii. Kuna watu wengi wamekuwa na maswali wakijiuliza, huu ugonjwa umetoka kwa Mungu ama umetoka kwa binadamu? Ninayo majibu kwa yote maswali hayo kulingana na neno la Mungu. Tuko katika nyakati za hatari sana hizi tulizo nazo. Tukiangalia maandiko yanatuambia siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari, watu wengi wataingia katika mateso mbalimbali. Hili jambo ninataka kulielezea kibibilia. Ugonjwa wa korona haukutoka kwa Mungu, lakini umepata kibali kutoka kwa Mungu. Ni moja ya vita. Ukisoma katika Luka sura ya 21 mstari wa 11, Mungu anaeleza yatakayotokea kupitia kinywa cha Yesu Kristo, yatakayotokea duniani siku za mwisho. Kutakuwa kuna vita, kutakuwa kuna njaa, kutakuwa na tauni mahali mahali na matetemeko ya nchi. Haya yanamaanisha nini? Yanamaanisha ni vitu ambavyo vitatokana na wanadamu, ni mateso yatakayotokana na wanadamu. Wanadamu watatengeneza magonjwa. Haya magonjwa yalishawahi kutokea miaka ya nyuma, ufalme wa Babel ulipokuwa unainuka. Tunaona walitengeneza magonjwa ili waweze kuuteka mji wa Yerusalemu, na walichokifanya, walienda kuufunga mji wa Yerusalemu watu wasitoke, na wakawapelekea tauni. Hii tauni ilikuwa ikiwaua watu na watu wakawa wanakufa kwa njaa. Lockdown haikuanza leo. Lockdown ilianza na mfalme wa Babel, Nebukadreza, alivyokuwa anauteka Yerusalemu. Aliyafanya haya ili tu aukamate mji, lakini Mungu aliyaruhusu. Haya mambo yanaruhusiwa na Mungu yatendeke ili watu waweze kumrudia Mungu, na ni ishara vile vile ya kujua tuko katika nyakati gani. Ninapenda tu tuangalie maandiko kadha wa kadha ambayo yatakayotusaidia kujua ukweli huu. Tutaanza na kitabu cha Ufunuo sura ile ya 6 na mstari wake wa 7 hadi mstari wake wa 8, na tutasoma katika jina la Yesu. Nalipofungua muhuri ya 4, nalisikia sauti ya yule mnyama wa uhai wa 4 akisema, Njoo. Nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivu, na wenye yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akifuatana naye. Naye akapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, auwe kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Tunaona hapa neno la Mungu linatueleza tuko katika kipindi cha farasi wa kijivu. Farasi wa kijivu anamaanisha maana yake nini? Ni maombolezo, maana yake ni kilio, na mambo yatakayotokea katika kipindi hiki cha farasi wa kijivu, anaeleza mambo yatakayotokea ni njaa, upanga na tauni, na kupitia hayawani wa nchi. Hayawani wa nchi ni nini? Kwa lugha ya Kiingereza huitwa the beast. Beast maana yake nini? Ni wanyama. Wanyama gani? Wa aina gani? Wanyama wa mwituni? La hasha, sio wanyama wa mwituni. Tunaona wanyama hao wanaongelewa ni viongozi. Sasa huu ugonjwa si kwamba unatoka kwa Mungu, lakini umepata kibali kuletwa kwa wanadamu kwa sababu ni wakati wake. Mungu aliruhusu ugonjwa utokee kwa ajili ya kuwaonya watu ili watu wamrudie Mungu. Wanadamu wametengeneza ugonjwa huu, wanashambulia watu, wanaua, ni vita. Hivi viko katika vita, kundi la vita. Ukisoma katika ile Luka sura ile ya 21 mstari wake wa 10 na tuanze mstari wa 9 hadi wa 11. Nanyi mtakaposikia habari za vita msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia kwanza, lakini ule mwisho hauji upesi. Haya mambo yanapotokea hatutakiwi kutishwa. Ndio nampongeza hapa rais. Rais alifanya maamuzi mazuri sana. Biblia inatuzuia tusitishwe. Haya hayana budi kutokea. Yesu aliambia, aliongea, hizi ni vita za kibinadamu, hatuna haja ya kutishwa. Yesu anaonya, anasema tusitishwe.
Maana haya hayana budi kutokea, lakini ule mwisho hauji upesi. Kisha aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi na njaa na tauni mahali mahali, na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Hizi ni dalili. Haya, tauni imekuja, hii imetengenezwa na wanadamu. Sasa hii isitutishe sana, kwa sababu Yesu ametuonya tusitishwe na haya mambo. Tauni hii ni ya kibinadamu. Tauni ya kimungu haina kinga, haina tiba, haina njia ya kujiokoa. Ili kija tu watu mtadondoka na inaua kwa haraka sana. Tutaiangalia baadaye, lakini tunataka kuangalia tauni ya kibinadamu, tauni ambayo imetengenezwa na wanadamu, ambayo kama moja ya silaha ya vita. Ni silaha inayotumika kuzofisha watu, maana iko katika kipindi cha vita. Tutaangalia katika Biblia yalitokea kipindi gani haya. Yalitokea kipindi cha Yeremia mfalme wa Israeli alipokuwa anashambuliwa na mfalme wa Babeli Nebukadreza. Hii mambo yalitokea. Tunaona hapa hii Mungu anaeleza kabisa. Tauni hii ni ya wanadamu aliyoileta Nebukadreza. Alileta vita, alileta njaa, alileta tauni. Na akasema ya kwamba Mungu, hii tauni itakapokuja, ili mtu akipona, ili apone ni mtu atoke ndani ya mji, asikae ndani ya mji. Ukikaa ndani ya mji utakufa na njaa, utakufa na tauni na utakufa na vita. Lakini atakayetoka ataokoa nyara yake, ataokoa nafsi yake. Sasa tunaona kwamba Mungu huwa anatoa solution. Mungu alimshukia rais wetu akaonya taifa lisikae ndani, maana tungekufa na njaa, tungekufa na tauni. Hii ni vita, ni vita kabisa. Lakini tulivyotoka ni jambo ambalo Mungu aliwaasa wana wa Israeli kupitia kinywa cha nabii Yeremia kabla hajatokea, ili waepukane na magonjwa kama haya. Sasa leo hii watu wengi sana wanashindwa kuelewa, na wengine wanamcriticize rais, wanasema rais amekosea, amefanya jambo lisilo na busara. Alifanya jambo la kibusara na la hekima ya kimungu, sio hekima ya kidunia. Watu wengi duniani ambao walifuata mfumo wa Nebukadreza aliowaambia watu wakijifungia tu wanakufa. Mungu alionyesha kabisa watu watakaojifungia watakufa na ugonjwa huo na watakufa na njaa. Tukiangalia hata kule Marekani, nchi yenyewe kubwa, waliwahi kujifungia, lakini idadi ya wagonjwa ilizidi na ilizidi na ilizidi na ilizidi mpaka watu wanakufa wengi kuliko nchi ambayo haijajifungia. Nchi ya Tanzania, Burundi, Taiwan ni nchi ambazo zilikuwa na msimamo, hazijawafungia watu wake, na watu wako huru na uzima. Huko waliojifungia wamekufa wengi, maelfu na maelfu, na wako ndani. Ni ugonjwa, ni vita. Hii ni vita, si ugonjwa kutoka kwa Mungu, ni ugonjwa wa vita. Lakini malengo yao nini? Wanatafuta roho za watu fulani, especially wa Afrika ndio wanatafutwa. Wanaotafutwa hapa ni watu weusi, si mtu mwingine. Anayetafutwa ni mtu mweusi ili aangamizwe. Tusiwe na watu wa kukimbia tu na kusema ugonjwa huu ni wa Mungu. Hapana, tutaiona tauni inayotoka kwa Mungu ikoje. Hii tunaona ni tauni ya wanadamu. Mungu ametoa jibu, anasema mtu atakayebaki ndani ya mji atakufa, atakufa na njaa. Hii lockdown si ndio inaanza leo? Hapana, ilianza kuanzia mbali. Hii Mungu ameliponya taifa la Tanzania kwa neema kubwa sana, kumuinua Rais John Pombe Magufuli kwa wakati huu ambao ni wa kuwa makini sana. Ulihitaji rais mwenye maamuzi mazito kama rais wetu. Tunaangalia hapa, tunaangalia tena Nebukadreza sura 27 Yeremia, tuone Nebukadreza alifanya nini. Yeremia sura ya 27 mstari wake wa 8. Biblia inasema, na itakuwa taifa lile mfalme asiyetaka kumtumikia Nebukadreza, huyo mfalme wa Babeli, na kutia shingo zao katika nira ya mfalme wa Babeli, mimi nitaliadhibu taifa lile kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni, asema Bwana, hata nitakapokuwa nimewaangamiza kwa mkono wake. Lakini katika habari zenu msisikilize manabii wenu wala wabashiri wenu wala ndoto zenu wala watambuzi wenu wala waganga wenu wanaowaambia ya kwamba hamtamtumikia mfalme wa Babeli, maana wanatabiri kwa uongo ili watoe ninyi mbali na nchi yenu, ni wafukuze mkaangamie. Unaona, kumbe kuna watu wengine Mungu anaonya Katika suala hili watakuja, watatabiri, watasema ni mambo ya Mungu, ni Mungu amefanya hivi na hivi, lakini si ya Mungu. Mungu aliwaonya wana wa Israeli, mkifanya hivyo mtakuja mwangamie, mkienda kinyume na maagizo ya Mungu. Sasa kuna watu wengine walikuwa wanataka tuigize tu mambo wanayofanya Ulaya. Hayo ni makosa makubwa sana. Ulaya wamekaa ndani, lakini leo hii wamefika mahali wameona kwamba kukaa ndani sio jambo bora, wameamua kutoka. Huu ugonjwa unakuja na mambo matatu ambayo ndiyo yanawaua watu. Namba moja, woga. Namba mbili, hofu. Namba tatu, ugonjwa wenyewe. Haya mambo wamekaa wazungu wakatathmini, wakaona ili tuwakamate watu kwanza tuanze kuwatisha. Wakaanza kuonyesha hofu, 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 hofu ikatamalaki. Na hakuna mtu anaweza akafa duniani kwa aina yoyote ile bila kupitia hatua tano. Kifo kinakuja kwa njia tano. Hakiwezi kuja kwa mwanadamu bila kukosa njia hizi tano. Yaani hakiwezi kifo. Namba moja, woga. Namba mbili, hofu. Namba tatu, uharibifu. Namba nne, kukata tamaa. Namba tano, kukubali. Mwanadamu akipitia hizi stage zote ndio mauti inafanya kazi ndani ya maisha yake. Lakini rais aliweza kuishinda hofu kwa kutupa moyo na ujasiri mkuu ili tuweze kutoka katika jambo hili. Maana dunia iliingia kwenye hofu na nchi, taifa liliingia kwenye woga mkubwa. Lakini Mungu ahimidiwe kwa kutuinulia rais shujaa ambaye alisimama kama Mungu anavyotaka. Basi hebu ngoja tuangalie hii tauni inayotoka kwa Mungu inakuwaje. Tukiangalia katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 26 na mstari wake wa 25, Mungu anaongea, nami nitaleta upanga juu yenu utakaowapatiliza kisasi hilo agano, nao mtakutanishwa ndani ya miji yenu, nami nitaleta tauni kati yenu, nanyi mtatiwa mkononi mwa adui. Hapo mtakapovunja tegemeo lenu la mkate, wanawake 10 wataoka mikate yenu katika tauni moja, nao watawapa mikate yenu kwa kupima kwa mizani, nanyi mtakula lakini hamtashiba. Tunaanza kuona Mungu, formula ni ile ile ambayo inatumika katika dunia. Mungu anaowapa wanadamu waitumie, hata yeye huwa anaitumia. Ndio maana watu wengi wanashindwa kutofautisha, kwa sababu linaotumika kwa wanadamu na linalotumika kwa Mungu ni ile ile njia. Sasa unatakiwa tu kupambanua utofauti sasa ya tauni ya Mungu ikoje. Tukiangalia tauni iliyotokea katika wana wa Misri. Wana wa Misri walipigwa tauni na Mungu, waliamka wote wamekufa. Lakini tutataka kuiangalia kuhusu kwa wana wa Israeli, tauni inamalizaje inayotoka kwa Mungu? Tauni inayotoka kwa Mungu huwa ina spidi kali sana, na hakuna tiba nje ya kufanya makusudi kulingana na Mungu anavyotaka, hamwezi mkapona. Hebu tuiangalie iliwapata wana wa Israeli tauni iliyotoka kwa Mungu katika Hesabu sura ile ya 16 na mstari wake wa 44 hadi mstari wake 48. Inasema hivi: naye Bwana akanena na Musa na kumwambia, ondokeni kati ya mkutano ili niwaangamize mara moja. Wao wakaporomoka kifudifudi. Musa akawaambia Haruni, haya, shika chetezo chako ukatie moto ndani yake, moto wa madhabahu, kisha utie uvumba juu ya moto, ukaichukue haraka, uende nacho katika huo mkutano, ukafanye upatanisho kwa ghadhabu zimetoka kwa Bwana. Hiyo tauni imeanza. Basi Haruni akakishika kichetezo kama Musa alivyonena, akapiga mbio akaenda katika mkutano. Na tazama, tauni ilikuwa imeisha anza kati ya watu. Akatia uvumba juu ya moto na kufanya upatanisho kwa ajili ya hao watu. Akasimama katikati ya hao waliokufa na hao waliokuwa wangali hai, tauni ikazuiwa. Basi waliokufa katika tauni walikuwa 14,700, zaidi ya hao waliokufa kwa jambo la Kora. Haruni akamrudia Musa pale malangoni pa hema pa kukutania. Hiyo tauni ikazuiwa. Tauni iliua ndani ya dakika chache watu 14,700 ndani ya muda mfupi. Tauni inayotoka kwa Mungu haina tiba, haina jinsi ya kujiokoa. Nataka uone tofauti ya tauni ya Mungu.
Mungu anapeleka tauni yake inawaangamiza. Na Mungu anatumia nani? Huwa anatumia malaika. Tunakumbuka tena katika habari ya Musa, ya Daudi. Daudi alipowahesabu wana wa Israeli, Mungu alipeleka tauni. Ile tauni iliwaua watu. Ukisoma katika Nyakati sura ya 21 mstari wake wa 11 utaona jinsi tauni ilivyoua. Labda tusome mstari ule tu tuone tauni jinsi ilivyoua kwa haraka katika kipindi cha Musa, cha Daudi. Tauni hii iliua watu wengi sana kipindi cha Musa. Watu 14,700 kwa dakika chache tu imeshaua, kwa sababu inatoka kwa Mungu. Lakini tauni inayotoka kwa wanadamu haiui kwa haraka, inaua polepole, inaua kwa utaratibu, na ina tiba na ina njia ya mbadala wanadamu wanaweza wakatumia wakapona. Tuangalie katika Samueli wa pili mstari wake wa 24 na mstari wake kuanzia wa 14. Biblia inasema, labda tuanze mstari wa 13, inasema basi Gadi akamwendea Daudi akamweleza, akamwambia, basi miaka 7 ya njaa ikuijilie katika nchi yako, au miezi 3 ukimbie mbele za adui zako huku wakikufuatia usiku, au siku 3 za tauni katika nchi yako. Fanya shauri sasa, ufikiri na ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingiwa katika mashaka sana, basi sasa na niangukie katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisiangukie katika mikono ya wanadamu. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni tangu asubuhi hata wakati ulioamuliwa, na wakafa watu kutoka Dani mpaka Beersheba 70,000. Unaona, hii tauni iliua watu 70,000 muda wa asubuhi, kuanzia asubuhi mpaka jioni, watu 70,000 imewaangamiza, imewaua. Tunaona ya kwamba tauni imewaangamiza watu 70,000 kwa muda wa siku moja. Lakini hii tauni tokea imeingia Amerika imechukua muda mwingi kuua watu 70,000, imechukua miezi. Lakini tauni inayotoka kwa Mungu ni ya siku moja. Hii ni ugonjwa si umetoka kwa Mungu, lakini umepata kibali kutoka kwa Mungu kwa sababu ni vita, ni wakati wa vita ambao umeamuliwa, ni wakati utakaotokea. Lakini jawabu Mungu alitoa hata kwa wana wa Israeli ulivyokuwa vita hii, Mungu aliwaambia wana wa Israeli habari ya jambo hili. Ugonjwa huu ulipotokea katika Israeli, Mungu akawaambia wafanye nini ili waweze kupona. Mungu aliwaambia, akatoa tamko, akamwambia Yeremia awaambie wana wa Israeli ili waweze kufanya maamuzi mazuri katika jambo hili watakapokuwa wanaugua. Wanasema Mungu akawaambia, nyinyi acheni kutumia dawa nyingi tu, hamtapata kupona. Walikuwa wanatumia dawa nyingi sana wala wasipate kupona. Ni sawa sana ugonjwa huu. Ukisoma katika Yeremia 46 mstari wake wa 11, ugonjwa ulivyokuwa umeshuka katika Misri, walivyopigwa wa Misri, walipopigwa wa Israeli, walikuwa hawana jawabu, lakini Mungu akawa ametoa neno, aliwaambia wataponaje kutoka katika ugonjwa huu. Mimi nashukuru sana, hata siku moja nilimwona Profesa Tibaijuka kule bungeni anaongea, anasema tutafute namna yetu ya kupigania ugonjwa huu. Ni jambo ambalo lilikuwa la muhimu kabisa. Na nikawa nakaa naangalia, nasikiliza watu, lakini watu akili zao wengi zimebezi sana kule magharibi. Hakuna jawabu kutoka katika magharibi, aliko, kwa sababu wao wanajua wanachokifanya. Wako kwenye vita, watakupeni dawa kweli? Haiwezekani. Sasa tuangalie Yeremia 46 mstari wake wa 11. Mungu anaongea, panda uende Gileadi ukatoae zeri, e binti Bikira wa Misri, unatumia dawa nyingi bure tu, hupati kupona kamwe. Mataifa wamesikia habari za aibu yako, na dunia imejaa kilio chako. Maana shujaa amejikwaa juu ya shujaa mwenzake, wameanguka wote wawili pamoja.
Huu ugonjwa wameanguka watu wote, mashujaa waliokuwepo kipindi kile cha Yeremia, mataifa yaliyokuwa na nguvu, wote waliumia kwa sababu walitengeneza ugonjwa, lakini wakawa hawajui tiba. Lakini Mungu akatoa jibu, akawaeleza watu watumie, waende Gileadi wakatoe zeli. Zeli ni mti ambao ulikuwa unatumika kwa ajili ya kutibu magonjwa. Sasa zeli, wengine walimbeza rais, wakamwambia naenda kutumia miti shamba sijui nini. No, watu hawasomi Biblia, hawaijui hata Biblia. Biblia inaeleza hata wana wa Israeli walivyokuwa katika nchi ya Misri wanavyoenda pale, Kutoka sura ile 15 mstari wake wa 24, utaona ya kwamba Mungu akamuonyesha Musa mti, akamwambia chukua majani haya utie katika maji, watu wako watapona. Hili ni jambo la kimungu. Rais alichosema ndio maana alivyosema tu, nchi imetulia, amani, hofu imeondoka, watu wanaendelea kuishi, vifo vimekata. Lakini pale hofu ilivyokuwa imekuja imetawala dunia, watu walikufa. Wengine wakasema anaenda Gileadi, anaenda Madagascar, rais sijui nini. Hayo ni maneno ya kushindwa, maneno ya kutokuelewa. Rais alishukiwa na Roho wa Mungu, ndio akaongozwa kuanza kusema maneno haya, na jawabu limeonekana katika taifa la Tanzania. Leo hii tuna amani, leo hii hofu imeondoka. Kwa sababu gani? Tulimtegemea Mungu. Haleluya. Na njia za kutoka mautini zina Bwana. Hawa wana wa Israeli, wana wa Misri walitumia dawa nyingi sana, hawakuweza kupona. Watu wa Ulaya wana madawa mengi sana, lakini hawakupona, wamekufa mpaka leo wanakufa. Mwisho wameamua watoke nje na wenyewe. Haleluya. Ninayo furaha kubwa sana, ninayo furaha kubwa sana kwa rais, na napenda kumtia moyo. Mungu akubariki rais, na uendelee kuwa na moyo wa ushujaa huo, usiogope. Jambo ulilolichagua, ulilichagua jambo sahihi. Ni jambo ambalo ni sahihi. Tukiangalia maana katika Zaburi ya 68 mstari wake wa 20, Biblia inasema njia za kutoka mautini zina Yehova Mungu wetu. Umechagua jambo sahihi ulivyosema ya kwamba hakuna tena mtu atakayetuokoa katika jambo hili, ni Mungu peke yake anaweza kutuokoa. Mungu akubariki sana rais, na Watanzania naomba tusimame na rais, tuendelee kumwombea, tuache siasa, tuache kuwa na mawazo ya kimagharibi. Wabariki sana. Maana siasa ni kuangalia taifa. Tuangalie taifa, tusiwaangalie watu wa magharibi. Leo hii ni aibu kubwa sana. Mbowe, wewe una kila kitu na wabunge wako mna kila kitu, lakini Watanzania wengine hawana chakula. Nyie mna vyakula, mnajiweza, na ndio maana mlishachukua posho yenu, ndio maana mkawahi mkasema mjifungie, kwa sababu tayari mlishalipwa. Lakini mlivyokuwa bado hamjalipwa, kwa nini hamkusema mjifungiwe? Mlitaka Watanzania waangamie, halafu kesho msimame tena mwanze kumkebei rais. Hapana, ninaomba siasa hizo mziache. Turudi katika kuliponya taifa na kuwa na mshikamano katika taifa. Nataka kuongea haya maneno ya muhimu sana katika maamuzi rais aliyoyachukua. Nikisoma katika watu wengine wasema mbona amechunguza kafukuza watu kazi. Hapana, ni Biblia, ndio sifa ya Biblia. Nataka nisome maandiko, baadhi ya maamuzi ya rais anayoyachukua, anayachukua kulingana na Biblia. Hizo ni hekima za kimungu. Mungu akubariki sana rais. Naomba usikilize hii Mithali sura ile ya 5:25 mstari wake wa pili. Tasoma hapa, naomba usikilize kwa makini. Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo. Rais alivyochunguza hili jambo akaliona si jambo, huu ni utukufu wake, na utukufu unaanza kuonekana na watu wanaanza kuliona. Mungu anasema ni mfalme anayechunguza jambo, huyo ni utukufu wake. Mungu alilificha kwa watu wengi, alilificha katika dunia, lakini Mungu akampa hekima rais wetu, akalichunguza, akaona hili jambo linaleta hofu kwa watu na ni vita ya kibinadamu, na korona ni nini mbele za Mungu? Aliidharau korona, ikashindwa katika jina la Yesu. Ayubu sura ya 29 mstari wake wa 19, baraka yake yeye aliye karibu kupotea na ili njiani, hufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha. Na nilijisikia haki ikafunika. Adili yangu ilikuwa joho na kilemba, nalikuwa macho kwa kipofu, nalikuwa miguu yeye aliyechechemaa, nalikuwa baba kwa mhitaji. Dawa ya mtu nisiyemjua nilichunguza, nami nilivunja taya ya wasio haki na kuwaponya katika meno yao. Rais ametuponya katika meno ya watu waliokuwa wanataka kutuangamiza, watu waliokuwa wanataka kuharibu.
Rais amefanya jambo zuri, na wale mapapeti wa wazungu kuwaondoa ni kibibilia tena. Hiyo hiyo Mithali 25 mstari wake wa 5 inasema, muondoe asiye haki mbele ya mfalme, na katika kiti chake cha enzi kitathibitika katika haki. Mfalme, ulichokifanya umefanya jambo jema, kuwaondoa watu wasio haki, na kiti chako kitasimama. Nataka kukwambia Mungu atakutetea, hata usipokutetea wanadamu, malaika, Mungu atatuma jeshi la malaika waje wakupiganie na kukulinda katika hili jambo, maana umefanya jambo jema sana. Inasema usijitukuze mbele ya uso wa mfalme, wala usisimame mahali pa watu wakuu. Mungu anakataza ambao wapinzani mnasimama mahali pa mfalme, mnataka kufanyia maamuzi taifa nyie. Mungu anawakataza. Mithali 20 mstari wake wa 28. Fadhili na uaminifu humuhifadhi mfalme, na kiti chake huthibitika kwa fadhili. Rais amefanya fadhili kubwa sana kwa Watanzania. Nataka kukwambia kiti chako kitasimama, na sisi tunakuombea, na Mungu akubariki sana kwa moyo wako huo. Nina mambo mengi ya kusema, lakini nataka kuambia Watanzania, ugonjwa huu haukutoka kwa Mungu, ni ugonjwa umetoka kwa wanadamu, umetengenezwa. Kama ukifuatilia sana, kuna movie ilichezwa mwaka 2011. Hii movie ilichezwa, ilionyeshwa habari ya corona, na imetajwa kabisa corona, na ikachezwa, watu umeanza ugonjwa umeanzia Australia, ukaenda Amerika, ukafika Amerika, watu wakaanza kuugua na ukafungiwa, na ukatoka Amerika ikaenea dunia nzima. Ni mgonjwa ulikuwa uko katika mikakati ya kupanga namna gani ya kuicontrol dunia na kufanya mambo mengine ambayo si wakati wake wa kuyaongea saizi, lakini iko siku nitayaongea na kutoa evidence zote ninazo za kuonyesha ugonjwa ulikuwa planned na malengo yake ni nini. Ninazo, siongei tu kwa kubahatisha ama kwa kukimbia, kwa kukurupuka, hapana. Nilitulia nione wanadamu wanasema nini. Wengine wanasema umetoka kwa Mungu, hapana. Huo ugonjwa kutoka kwa Mungu, kama tulivyoona kutoka katika maandiko, tumeona ya kwamba ugonjwa unaotoka kwa Mungu, tauni inayotoka kwa Mungu inaua ndani ya saa mzima zaidi ya watu 14,000. Lakini wa kibinadamu naenda polepole, na Mungu akatoa jibu. Anasema nenda Gileadi ukatoa Ezeri utapona. Mungu awabariki sana, ninawapenda sana na ninaamini ya kwamba kuna wakati mwingine nitakuja kuongea mengi zaidi, lakini rais wangu, Mungu akubariki, bariki Tanzania, Mungu bariki Afrika, na naomba neema ya Mungu ikaendelee kutamalaki kwa viongozi wote wa serikali ya Tanzania, na tukashikamane na rais na kuwa na upendo naye na tumuombee. Bila yeye leo iwe watu wengi leo wangekuwa wameshakufa kwa hofu. Bwana awabariki sana, ninawapenda. Barikiwa sana Global TV. Amen.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.